Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
It's midweek, nazungumzia Jumatano, tupo katikati ya wiki na ndo hivyo tunakaribia kuelekea ukingoni mwa wiki hii na kuweza kukaribisha wiki nyingine. Bana, once again kwenye mic Rehema Kavishe langu jina, kutokea hapa hapa channel namba 1 ambao tunakupatia habari zote kali kutokea viwanjani. Of course bana, nimekudondoshea story ambayo inamuhusu Erasto Edward Nyoni ambapo amewekwa kitimoto. Amewekwa kitimoto na nani na kwa sababu gani? Endelea kujoin na sisi na Rehema Kavishe. Bana, unaambiwa baada ya hivi karibuni mabeki wa kati wa Simba Pascal Wawa na Erasto Edward Nyoni kufanya makosa kadhaa katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Wachezaji hao jana waliwekwa kitimoto na kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems. Aussems amefikia hatua hiyo ili kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanajirekebisha kabla ya kupambana na UD Songo ya Msumbiji katika mchezo wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Mchezo huo umepangwa kuchezwa Jumapili hii kwenye Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na timu zote zitashuka uwanjani zikiwa na kumbukumbu ya kutokufungana katika mchezo wa kwanza uliochezwa huko Msumbiji. Habari za kuaminika kutoka katika timu hiyo ambazo tumezipata zinadai kwamba Aussems alikutana na wachezaji hao baada ya mchezo wao huo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Kuna makosa ambayo walikuwa wakifanya katika mchezo ule ambayo kama Azam wangekuwa makini katika hakika wangefunga mabao mengi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, kocha alikutana nao na kuzungumza nao juu ya mapungufu yao na kuwataka kubadilika na kuongeza umakini zaidi katika mechi yetu ijayo dhidi ya UD Songo, kilisema chanzo hicho cha habari. Alipoulizwa kuhusiana na hilo, Aussems alisema kuwa ni kweli baada ya mechi hiyo nilikutana na wachezaji wote na kuwaambia mapungufu ambayo yalijitokeza katika mchezo huo na nikawakumbusha kuwa makini zaidi. Hata hivyo, tunaendelea na maandalizi yetu kwa ajili ya mechi yetu ijayo na ni matumaini yetu kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Ni siku ya Jumapili bana, katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, ambapo Simba atashuka dimbani kuhakikisha kwamba anajitetea akiwa katika uwanja wake wa nyumbani ili kuweza kusonga mbele katika mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lakini tuendelee tu kuwaombea. Ikumbuke kwamba UD Songo watashuka nchini siku ya Ijumaa na kila kitu kitakuwa sawa bin sawia. Tunaamini mambo mazuri kutokea Tanzania yanakuja. Wenzetu Yanga tayari wapo nchini Botswana kuhakikisha kwamba wanafanya mazuri. Lakini pia ikumbukwe Ijumaa, Jumamosi kote kutakuwa na mechi hizo hizo. Naizungumzia KMC lakini pia Azam pale Chamazi. Bana, hii hapa ndo kama hivyo Sport Leo ndani ya uwanja, na tunakuletea mengi kutokea viwanja tofauti tofauti, na mimi hapa ni Rehema Kavishe.